Hapa ni katika kijiji cha Naalarami, kata Naalarami, wilayani Monduli. Hii leo tuko nyumbani kwa mwenyekiti wa kijiji cha Naalarami, Mheshimiwa Mepukori Oyaya Mollel, ambaye amefanya sherehe ya kuwashukuru wananchi wake kwa kumchagua kuwa mwenyekiti wa kijiji hicho kwa awamu ya tatu, uchaguzi uliofanyika mwishoni mwa mwaka jana. Tumeshuhudia katika baadhi ya maeneo viongozi wengi waliochaguliwa katika serikali za mitaa wakifanya kitendo hiki cha kuwashukuru wananchi wa vijiji vyao na hata nje ya vijiji. Tuangazie hili la Mepukori Oyaya Mollel. Asubuhi na mapema maandalizi yote hufanyika, lakini kubwa zaidi, sherehe hii hutanguliwa na ibada au neno la Mungu, na baadaye viongozi wa mila nao hupata nafasi yao ya kutoa baraka kwa viongozi wa serikali ya kijiji. Baada ya zoezi, mwenyekiti huingizwa ukumbini kwa bashasha kubwa, lakini zaidi wananchi huweza kumbeba kiongozi wao, halafu kwaya mbalimbali huingia jukwani kuimba kwa lengo la kuwasilisha ujumbe wao au changamoto zao kwa njia za nyimbo. Baada ya hapo, mgeni rasmi au wageni rasmi waliopata nafasi ya kualikwa katika sherehe hiyo nao pia huingia ukumbini kwa lengo la kuja kuhutubia. Baada ya hayo yote, mhusika mfano wa mwenyekiti wa Oyaya Mollel ambaye ndiye tunayemwangazia leo anaeleza lengo la sherehe hiyo, ambapo amesema kwa awamu hii ya tatu katika uongozi wake, kati ya vitu ambavyo anajivunia navyo kuwafanyia wananchi wa kijiji cha Naalarami ni pamoja na kufanikisha mipaka ya kijiji hicho, zahanati ya kijiji, asilimia kuongezeka kwa watoto wa kike kupata elimu. Lakini pia ametaja moja ya kipaumbele chake kwa awamu hii ni pamoja na kufanikisha ujenzi wa ofisi ya kijiji. Na mgeni rasmi wetu leo ni Daniel Porokwa, mdau wa maendeleo kutokea Monduli. Yeye amechukua nafasi ya kumpongeza mwenyekiti kwa kulinda nyanda za malisho, lakini pia ameteta na wananchi pamoja na viongozi wa Naalarami kufanya Naalarami kuwa kisiwa cha maendeleo kutokana na kuwa na wadau wengi wanaounga mkono kijiji hicho. Lakini je, pamoja na Bwana Isaya, mdau wa maendeleo katika kijiji cha Naalarami, ambaye yeye ametoa ufadhili kwa watoto wote wa kike ndani ya kijiji hicho, lakini pia ametoa ofa kwa watoto watano wa kike shule binafsi. Wananchi wao wanasemaje juu ya uongozi wa Mepukori Oyaya Mollel? Hii ni OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Entoiho.
Entopok.
Entumunyana.
Entorrip enakop.
Enkai. Entorrip olosho lang.
Noo ntae Enkai empuan.
Eminya enkop. Entorrip olosho.
Entudumu enakop.
Entudumu enakop enkaji eyio.
Entorrip enkulukuoni oonkera kunyinyik onoonkishu.
Entorrip enkulukuoni. Entoosh kulo lang'an lenkai. Entumunyana enkaji eyio.
Eng'uraki nkera enkisuma.
Entokordu olosho.
Entoo nkera enkisuma loinoto.
Entokordu. Entumunyana.
Mainoto nkulie kera naisumate.
Entoosh kulo lang'an lenkai. Etonyorra ntae enkijape Enkai.
Entoo nkonyek aankariak.
Entumunyana enkaji eyeyio.
Entasheki Kisongo.
Entoiho.
Entasheki Naalarami.
Entoiu ilayiok ontoyie.
Emiinti.
Entokordu ina.
Entorok ilo lang'at lenkai.
Entoiu Eminya ele osho.
Enteng'ena layiok ontoyie.
Entoyio yiok. Entumunyana enkaji eyio.
Emitoki aapik orkit.
Entumunyana.
Entaapashare enaimin.
Entumunyana. Entumunyana enkaji eyio.
Amu etaa pooki oltau loltung'ani enkisuma.
Entubulu.
Entudumu olosho.
Enjito. Enjito.
Entorrip enkulukuoni e Naalarami.
Enjito enkaji eyio.
Neho ntae Enkai empuan.
Metonyorra ntae enkijape Enkai.
Ematapal enkisandak.
Etonyorra olosho. Entumunyana.
Emainoto osotua. Mataa olalahara.
Entoitu osotua. Metonyorra ntae enkijape.
Mataa enkanahara.
Entumunyana.
Emaiminie entorroni.
Entoitu osotua lele osho.
Emaiminie enyamal.
Entopok.
Mataa kulo lang'at lenkai.
Entumunyana enkaji eyio. Entumunyana.
Entumunyana.
Entokordu ina enkaji eyio.
Entumunyana nkera ainei.
Ntoki kaadoru.
Entoiho.
Entoiho lelo osho.
Entoiho.
Enoto nkera.
Entoiho.
Enoto nkishu.
Emaing'aru eng'eno.
Entumunyana enkaji eyio.
Ematuwuai enkima.
Ntaho. Ntaho. Ntaho.
Ore looba ntae entung'uai.
Ntaho. Ntaho. Entumunyana enkaji eyio.
Entumunyana. Entorok ilo lang'at lenkai.
Entumunyana. Ee. Tukul.
Neeku nanu.
KB Records.
Toning'o ormurrani koleoyie naibor neririsho ndonyo elemion metabaiki orkung'u lejele netabaiki enkurma olaisungu netanaki dei temongo netii ilopeny esidai netanaki dei temongo netii ilopeny esidai. Nekimayia emunyako homo oloing'oni esipata nanya enkopiro orkori Enkai Ormonyokili lenkijiji olaisho Enkai esipata. Nekijoki menyaaruna amu orkatibu loltaui nanyarukunye ormukuru olina kopis ang ekata ajoki ormurrani ole oyie aiguana nebor nyake king'ilie enkijiji enenkop ang meeu esidai. Ikilikuanu lemeyiolo keneng'ae entito eranyita ara enalaisho ormalel naraleki emenekeyia neyieu ake apong'ori natumuse apala ormishire merrepa lekeyia lailong'asaki enalel olaituari nkishu nying'eta natoikio layiok ontoyie paponaki ntau orbung'ai kop papaisho Enkai esipata naponaki ntau orbung'ai kop papaisho Enkai esipata. Amana kijoki parapa ko karibuni asante sana karibu ena murua niewuo kinyor naleng irmamasita karibu ena murua niewuo poyaki laing'ok dupoto.
Kwa majina anaitwa Mepukori Oyaya Molel, ni mwenyekiti wa kijiji cha Naalarami. Mimi kwa siku ya leo nilikuwa na sherehe hapa kwangu ya kuwashukuru watu kwa maana ya wananchi wangu wa kijiji cha Naalarami kwa kunipa tena kuwa mwenyekiti wa kijiji awamu ya tatu sasa. Hii ni awamu yangu ya tatu nikiwa mwenyekiti wa kijiji, kwa maana nilianza 2015 mpaka sasa. Na mwaka huu juzi tulipofanya mwaka jana uchaguzi nilishinda kwa kishindo, na nikasema ni vizuri au ni busara nije niwashukuru wananchi wangu hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi nishukuru wananchi wa Naalarami, wamejitolea na mimi nimejitolea kuwasaidia kwa miaka yangu yote ya utumishi wangu, kwa maana miaka hii 15 sasa, ambapo kwa miaka 10 na sasa miaka hii 5, naamini wamenipa kura yao nyingi kwa kuwa niliwatumikia vizuri miaka 10 iliyopita. Kwa maana hiyo mimi kwa hapo niseme tu niwashukuru sana, siwezi kuwalipa. Walionyesha ushirikiano mkubwa na walionyesha upendo, na ndio maana waliendelea kuniamini awamu zote tatu. Kwa awamu zote zile ambazo nimeongoza niliweza kuhakikisha kwamba Naalarami kwanza nilivyoikuta 2015 na sasa ni tofauti. Nilivyokuta kijiji hiki haikuwa na mipaka, niliweza kupima nikapatia hati maeneo yote, kwa maana maeneo ya malisho na maeneo ya kilimo na makazi. Mwaka huo huo niliendelea kumaliza madarasa ambayo yalikuwa haijamalizika, nilimaliza. Awamu niliyoingia juzi ya 2020 nimeweza kusaidia tukapata zahanati, hatukuwa na zahanati ya kijiji. Tuliweza kuunganisha barabara ya TARURA kutoka makao makuu ya halmashauri mpaka hapa, na pia tumeweza kupata umeme wa REA vijijini. Na pia niliweza kusaidia sana jamii hii ya kwetu, tulikuwa hatuwasomeshi watoto, lakini niliweza kumwomba Mungu na nikawa na marafiki wengi ambao mpaka sasa wanaendelea kufadhili watoto wa kike kwa kuwasaidia zile familia ambazo hazina uwezo, na watoto wanaendelea kusoma na kupata haki yao ya msingi. Lakini leo wameniamini. Yako mambo ambayo sijakamilisha, lakini nategemea nitaenda kukamilisha awamu hii sasa, kwa maana kwa sasa hatuna ofisi ya kijiji na nategemea tutaenda kujenga ofisi ya kijiji, lakini bado hatuna mambo mengi. Bado kuna mahitaji mengine ambayo yapo tu, kwa maana bado tunayo shule, lakini bado tunahitaji nyumba za walimu. Nategemea tutaenda kufanya zile ambazo bado hatuna.
Lakini pia ninategemea vijiji hivi vya kwetu hatuna vyanzo vya mapato. Kwa hiyo tunashindwa kupata maendeleo kwa wakati kwa sababu hatuna vyanzo vya mapato. Lakini hivi tunavyozungumza, namshukuru Mungu maana kuna mradi ambao umeweza mwaka jana umeweza kunani hapa kwangu kwa maana ya kuripoti mradi wa carbon. Tunategemea kwamba tukitunza mazingira yetu vizuri tutaenda kufaidika na fedha za carbon kwa maana ya kuna mradi ambao sasa wameripoti juzi ya carbon, wanaita carbon ya udongo, ambao ule mradi ni mkubwa, utakuwa na fedha nyingi, ambapo tunategemea kwamba tukipata hizo fedha tutaweza kufanya maendeleo kubwa, maendeleo mengi hapa kijijini. Kwa hiyo ninategemea kwamba mbele ya safari tutakuwa na matunda mazuri ambayo tunaweza tukawasaidia wananchi wetu. Hali ya kisiasa Naalarami sasa imetulia, maana miaka ya nyuma nilikuwa na changamoto ya kisiasa kwa maana ya wale wapinzani wangu, lakini kwa leo wananchi wangu wameweza kutuliza siasa hizi, wameweza kutuliza siasa. Kwa hiyo nategemea kwamba Naalarami itaenda kuwa ni kijiji chenye utulivu kuliko vijiji vyote kata hii ya Naalarami, na nategemea kwamba tukiwa na utulivu maendeleo yatakuja, kwa sababu tutakuwa tunafanya kazi kwa umoja, na ndio maana hapa uliweza kuona kwamba wananchi ni wengi hapa kwangu, wamekuja wote, hawajaangalia tena vile na itikadi zetu za kisiasa, tumeungana, tunaendelea kufanya kazi.
Emikiara tiatua siasa. Ajoito ake nejia. Kanyoo peelo alaaki iyiook enkukuo? Kanyoo peelo alaaki iyiook siasa? Eme entoki naiting? Emaibung'ata, emataa entoki nabo amu mikindim ainoto maendeleo kiata ilarrabali. Enetii eseriani neponu maendeleo. Mee nejia? Emikiara tiatua siasa. Ajoito ake nejia. Kanyoo peelo alaaki iyiook enkukuo? Kanyoo peelo alaaki iyiook siasa? Eme entoki naiting? Emaibung'ata, emataa entoki nabo amu mikindim ainoto maendeleo kiata ilarrabali. Enetii eseriani neponu maendeleo. Mee nejia? Kwa kishindo mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgombea mwenza Daktari Nchimbi, Emmanuel Nchimbi. Tuwapigie makofi, lakini pia niwaombee huku kwamba tuwamwagie kura, sio tuwape, yaani zijae mpaka zifurike. Sasa kwa nafasi zingine hizi mtajua wenyewe, mnawajua viongozi wenu, mnawajua wagombea wenu, hilo sitaki kulisemea, lakini tuwatafute viongozi bora na sio bora viongozi. Neeku kwanza aitau siri nabo. Ore ena ng'ole kata eetae ifomui loonkijijini naoshoki esimu atii Dodoma. Naajoki, kaka, eetae ifomui, kai taa aiko? Najo meeta eninko ayaki oform. Nejo maya. Siri taa aitauto. Naajoki maya. Najoki kanyoo? Nejo aata maadui ji naure sii endung'oto enkarna. Hakika najoki yawa amu mikidung'o nyoo. Kake atiaka kesidai enkijiji, kekinyorri tenkijiji amu ina king'uraa naleng. Iyata iltung'anak naajoki aata naleng. Paa kanyoo ure endung'oto najoki yawa amu king'or Enkai niking'or iyie. Ole kesipa? Esipa tukul. Ajoki Enkai ashe ninye apa atejo taata ajo alimu ina siri. Amu nimemtia moyo mdogo wangu. Najoki njali iltung'anak linono lirikito ajo kekinyor ninche anaa emikinyor. Tapala irkulie omon lijo kidung'i enkarna nikiari amu akaata irmang'ati kumok, aata irmang'ati. Najoki nejia oshi etiu olarikoni oosita imbaa sidan, lazima piitum irmang'ati.
Nejia etiu orng'osua tasarak.
Sasa nampongeza, aipongeza taa tukul oloing'oni. Oyie meekinyi larin 15.
Meeta ewueji ninche.
Oyie meekunyi.
Oye.
Meekunyi taa apa aliki intae.
Amayiolo.
Larin 15 otoriko kuna kishu.
Naa intusu.
Akitu kata epik ilomorin kuna kishu enaa Larami.
Ake eitu egel iltung'anak, etaramata ntae enaa kewon. Naa ekijoki ashe naleng', nchoo kimayian Enkai olalashe lai. Taretoki pookin. Ore amu itushukunye, ake ebaiki neeta ake enkae wueji apa neton eitu indip. Shomo ndipaki maono inono, shomo ndipaki induat inono tena kijiji, amu iton amu irikito esidai otejo openy etaa aitoki apal ang'uiki irkulie. Mesisi Enkai. Metaa ayieu najoki, etejo naaji Jeremia, rafiki yangu Jeremia, iyata esile sapuk naleng' te kulo tung'anak. Kweli, yaani iyata esile sapuk naleng'. Ore kulo tung'anak kingila ashuku eeta imani sapuk naleng', neeta ajo ntalang', ntalang'a naa taretoki pookin, torripo enkop enye. Oyie sii Naalarami, ore naaji kiimu ena wuas, ena wuas oonkishu sidai tukul, elaa najo kanyoo natomito ena wuas itu eturi mpaka sasa hivi? Najoki itashito irmurran. Elaa nchoo kimayian Enkai. Nchoo taaduo kimayian Enkai tukul. Torripo naa ina wuas, torripo nkulie wuejitin pookin piintaanyu indorropu. Torripo enkop. Ore sii ira ormodau le maendeleo amu etolimuoki naaji kulo shirikani, endelea. Nikinchoo Enkai dupoto, kinchoo Enkai omom, tadua ajo iyautaki iltung'anak, iyata noo Musoi, iyata loo Isaya, itum ake irkulie. Taretoki hakikisha ajo ore Naalarami neeku kisiwa cha maendeleo.
Watu wameacha shule wamekuja hapa ni kwa sababu ya imani.
Sipata.
Mimi nina ina imani tenche.
Ero, ero.
Imani kubwa kwao, mee piigelaki nkishu inono eboo. Piintabaya nena naitabaya olarikoni kwa maslahi ya wengi.
Sawa. Oi, oyie olaiguanani.
Ore naa tendorrop.
Mimi kwa majina naitwa Shongoni Kiteho, ni mkazi wa kijiji cha Naalarami. Na mwenyekiti wa kijiji Oyaya ni mwenyekiti ambaye anajali kila mtu, mtu ambaye anatenda kazi kwa vitendo, yaani habagui, ni mtu ambaye anapenda elimu. Kwa maana watoto wanasoma, watoto wa kike kwa kiume, wote wanapata haki zao. Na ni mtu ambaye huwa anahamasisha maendeleo katika kijiji. Huwa akiona jambo ambalo linastahili kufanyika, ni mtu ambaye huwa anashirikisha, sio mtu ambaye anaamua mwenyewe, ni mtu ambaye anapenda kushirikisha, kwa maana kuitisha mikutano mikuu ya kijiji, halmashauri ya kijiji. Kwa hiyo kila jambo tunafanya kwa uwazi na kwa ushirikishaji.
Jina langu naitwa Isaya Parasei Molel. Ni mwananchi wa kijiji cha Naalarami, na kwa upande wa mwenyekiti wa kijiji ni mwenyekiti maarufu anayependa wananchi wake, anayejali kwa maendeleo mbalimbali. Kwa hiyo mwenyekiti alipoanza nafasi ya kwanza, aliingia kijiji akiwa bubu, akafanya kupima kijiji yake, akapata cheti ya kijiji. Kwa hiyo ni mwenyekiti mzuri sana anayependwa na wananchi, na ndio maana alipata nafasi leo ya tatu, mara ya tatu kuongoza kijiji miaka 15.
Mnategemea nini kutoka kwake kwa awamu hii?
Tunategemea kwamba kijiji hii au kijiji hii tunategemea kwamba anaweza kutuongezea mradi mbalimbali ya maendeleo kama sekondari, kama eneo la soko, kama alipotutengea eneo la soko kwenye kijiji hiki, na tuna imani kubwa kwa upambanaji wake anayopenda wananchi, tunaweza tukapata maendeleo kama hayo kwa kupitia yeye, na ndio maana tulijali tena mara ya tatu kuongoza kijiji hiki.
Enkerai enye nelo shule. Ore naa iltung'anak kumok laa ore iltung'anak duo mojawapo layieu nang'amaa naa wenyeviti amu ormwenyekiti Ole Oyia eimua ena retoto meeu ena kijiji. Aomonu naa sintae lelo mwenyekitini pookin otii enewueji, enkilikuana siyie Ole Oyia siri ya urembo amu iliki naa ntae.
Wafadhili pii eitu ninye eing'ua nabo e Naalarami. Ore hoo nkera pookin ufadhili eitu ing'ua nabo, ehoo ake sii nkera imiet meshomoita naa private. Kwa hiyo watoto watano pia wameenda private.